Tunapozungumzia banda bora la nguruwe, ni ile banda ambalo linakuwa lina sifa zote ambazo zinaweza zikapelekea nguruwe aweze kukua vizuri, lakini pia kuweza kuleta matokeo mazuri. Mfano, kuwa na store ya chakula, kuwa na space nzuri ya kutosha kwa ajili ya kila aina ya nguruwe, kuwa na sehemu ya uchafu na vitu kadhaa. Sasa ni kitu ambacho kinafahamika na wafugaji wengi wanapotaka kufuga au wanapotaka kuanza kujenga banda, hicho ni kitu cha msingi sana ambacho wanazingatia. Wanahakikisha kwamba vitu vile vya msingi vinapatikana katika banda lao. Lakini kuna vitu vichache ambavyo ni vya msingi sana, lakini pengine wafugaji wengi wamekuwa hawavifahamu kama ni vya msingi, au wamekuwa wakivichukulia poa, au pengine labda hawavifikirii sana. Lakini ni vitu ambavyo kwa namna kubwa sana vinaweza vika affect au vikaathiri ufugaji wako kwa ujumla. Sasa leo ndani ya Rubaba TV nataka nikupe vitu vitatu tu ambavyo katika hivyo vingi ambavyo unavifahamu, unapotaka kujenga ujenzi wa banda bora la nguruwe, basi ukiongezea na hivi vitatu, inaweza ikapelekea wewe kuweza kuwa na banda ambalo ni bora na banda ambalo litakuletea matokeo mazuri sana katika ufugaji wako. Sasa cha msingi ninachosisitiza wewe fanya kusubscribe, lakini pia mjulishe mwenzako ambaye bado hajasubscribe naye subscribe, lakini pia tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii kwa jina la Rubaba TV na Rubaba Imani, lakini pia katika contact zetu hapo tutafute kwa ushauri au usaidizi wa aina yoyote ule ambao unahusiana na kilimo. Na sasa kitu cha kwanza ambacho tutakizungumzia, ambapo pengine wewe ukiweza kuzingatia kitu itakusaidia sana, kwanza ni eneo pamoja na mwelekeo wa banda lako. Wafugaji wengi wanapokuwa wanataka kufuga, wanapotaka kununua eneo ambao kwa ajili ya ufugaji, mara nyingi huwa wanaangalia labda sehemu ambayo inapatikana huduma zote za msingi, lakini pia eneo ambayo inafikika kirahisi, na pia kingine ambacho wanazingatia hasa ni bei. Lakini unafahamu kwamba katika eneo pia unapozungumzia eneo, tunazungumza hata hali ya udongo ya eneo husika. Hakikisha pia unaangalia eneo lipo katika mwinuko mzuri ili kuepuka mafuriko na calamities mbalimbali ambazo zinaweza zikatokea. Tumeshaona wafugaji wengi wanafuga afu mwisho siku mafuriko yanakuja, yanakuwa ni changamoto sana katika ufugaji wao, labda kwa kuwa hawakuzingatia au hawakulifikiria hilo mwanzoni. Wao walijua tu kwa sababu eneo ni tambalale, eneo linafikika na sifa zingine, basi ni eneo ambalo wanaweza wakafugia. Sio kila eneo linaweza ikafaa kufugia kila aina ya mfugo. Kwa hiyo angalia eneo ambalo lipo katika height nzuri, eneo ambalo halituamishi maji, lakini pia eneo ambalo halina unyevunyevu wakati wote. Sasa hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kitu kingine pia ni mwelekeo wa banda. Unapojenga banda hakikisha unaweka katika mwelekeo mzuri, mwelekeo ambao unaweza ukaruhusu upepo wa kutosha, kwa sababu upepo ni muhimu katika banda la nguruwe, kwa sababu inasaidia kuweza kupunguza harufu, lakini pia kuhakikisha kunakuwa kuna hewa ya kutosha kwenye banda lako. Kwa hiyo ninapomaanisha unapokuwa unajenga banda, basi hakikisha unaweka katika mwelekeo mzuri ambao hautaunyima nguruwe wako au ndani ya banda kutokuwa kuna upepo unaoweza ukapunguza harufu, lakini pia hewa ya kutosha kwa ajili ya nguruwe wako. Kitu kingine ni mwanga na hewa. Unapokuwa unajenga banda lako la nguruwe, basi hakikisha unahakikisha unafikiria na hivi vitu vyote, kwa sababu tunafahamu magonjwa mengi kwenye nguruwe yanapelekewa na hewa. Magonjwa mengi, kwa mfano ugonjwa wa swine fever. Kama bandani kwako hakuna mfumo mzuri wa hewa, basi inaweza ikapelekea nguruwe wako wote kuweza kufa kwa wakati mmoja pale ugonjwa au changamoto yote inapoingia kwa haraka. Kwa hiyo hakikisha unapokuwa unajenga banda lako unaweka katika mazingira ambapo unaweka mfumo mzuri wa hewa kuingia lakini pia kutoka. Sio tu hewa kuingia, lakini pia hewa kuwa kuna mzunguko wa hewa, kwamba hewa inaweza ikaingia vizuri lakini pia hewa ikaweza kutoka katika banda. Na ndio maana tunashauri kama unavyoweza kuona katika banda letu hii, unaweza ukaona hata mara nyingi huwa ukuta ujengwi hadi juu. Unaweza ukajengwa nusu kwa ajili ya kuruhusu hewa pamoja na mwanga wa kutosha, lakini pia kuruhusu upepo kuweza kuingia na kuweza kutoka ndani ya banda. Kitu cha mwisho kingine ambacho nitazungumza, kuna vitu vingi kama nilivyosema, kuna mambo mengi sana ya kuzungumza, lakini mengi tumeshayazungumza na mengine tutaendelea kuyazungumza kadri tunapozidi kupata muda. Kitu cha kwanza ni lazima uwe na eneo, uchague eneo ambalo linaruhusu upanuzi. Kwa sababu tunafahamu kwamba Unapokuwa unafuga, lengo la mfugaji kufuga ni kuweza kukua na kuendelea na kuongezeka. Na kivyovyote vile unapokuwa na nguruwe mmoja basi lazima wawe wawili, watatu na kuendelea. Kwa hiyo hakikisha unapokuwa unanunua eneo au unapokuwa unatafuta eneo, hakikisha unatafuta na unapata eneo ambalo linaruhusu upanuzi. Isije ikawa tu umefuga nguruwe wawili watatu, mradi umeanza kukua, basi unajikuta unaanza kuhangaika tena kuweza kutafuta eneo lingine kwa ajili ya kuongeza eneo. Hakikisha eneo hilo lina nafasi nyingine kwamba unaweza ukaongeza banda, unaweza ukaongeza facilities, unaweza ukaongeza vitu bila kuweza kubana eneo husika. Lakini pia hata upande wa vifaa, unapokuwa unajenga banda basi zingatia kujenga na vifaa ambavyo ni bora na vifaa ambavyo ni imara, kwa sababu unapokuwa unajenga vifaa ambavyo ni bora na imara vinawapa mazingira mazuri nguruwe wako, lakini pia inapunguza gharama za urekebishaji na kuweza kuhakikisha banda lako linaweza kukaa kwa muda mrefu. Ni hicho tu ambacho nilitamani nizungumze na wewe kwa siku ya leo, na ni tumaini langu umeweza kupata kitu na kujifunza kitu. Na kama una swali lolote basi usisite kuweza kutuuliza katika contact zetu hapo, na kama una ushauri wowote au una chochote kile ambacho unatamani ukifahamu, basi Rubaba TV tuko kwa ajili ya kuweza kuhakikisha tunakusaidia nawe kuweza kufanya kilimo na ufugaji wenye tija. Hii ni Rubaba TV, usiache kusubscribe, lakini pia mimi ni Imani Rubaba, usiache kutufuatia katika mitandao yetu ya kijamii kwa jina la Rubaba Imani au kwa jina la Rubaba TV. Asante mpaka wakati mwingine.